Yaani kuna watu akichelewa sadaka na alipanga kabisa atoe nini? Yaani akifika hapa imeshatolewa, hiyo ndio imeenda. Anabana kimya. Mtaimba hapa Bwana asifiwe. Amebana kimya moyoni anasema afadhali nimechelewa. Sasa wewe unafikiria sadaka ni kodi. Kwa sababu ukweli wafanyabiashara wote wakipata fursa ya kukwepa kodi wanaweza wakakwepa. Kwa sababu hakuna mfanyabiashara anapenda kodi. Sadaka, my friend, sio kodi. Ni kusema asante Mungu umenibariki. Asante Mungu kwa ajili ya uzima. Asante Mungu kwa ajili ya afya. Asante Mungu kwa ajili ya neema. Lakini pia unasema Mungu asante kwa ajili ya madhabahu hii. Kuna baadhi yenu maisha yenu yasingelikuwa hivyo yalivyo kama sio hii madhabahu. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kama unaamini sema amina watu wa Bwana. Kuna watu ndoa zenu zisingekuwa hivyo zilivyo kama sio nini jamani? Madhabahu hii. Kuna watu watoto wenu wasingekuwa hivyo walivyo kama sio nini jamani? Tumika. Tumika. Madhabahu ikunenee mema. Jamani, amina. Madhabahu inene mema. Lakini usiwe tu miongoni mwa watu ambao upo lakini you are not part of it. Wakati fulani tunajenga pale kanisa, jamaa mmoja anamwambia mwenzake, anamwambia pale kanisani ninapojenga pale, ninaposali pale, wanajenga. Sasa jamaa akamuuliza, kwani wewe sio sehemu ya hiyo nini? Hasemi tunajenga, anasema hivi. Bwana kanisani ninaposali pale, wanajenga sasa hivi. Na ana miaka 10 hapo. Mwambie jirani yako usiwe hivyo. Jamani, amina. Na mimi nimekuja wakati mzuri sana. Huu si ndio mwisho wa mwezi? Huu ni mwisho wa mwezi, nitakagua mafungu ya 10. Mimi ni askofu bwana na mamlaka. Mimi sio askofu wa TAG, mimi ni askofu wa kanisa. Kwa hiyo nina mamlaka popote ninapoenda. Nitakagua. Nakagua mafungu ya 10. Unafikiri natania? Si, walimu ukifundisha si unatoa mtihani? Walimu mpo hapa. Ukitoa mtihani, mtihani ule unakuwa siri. Si unasahihisha? Nakagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawajawahi kutoa fungu la 10 tangu mbingu na nchi kuumbwa. Mwaka huu wanatoa mwezi huu kwa mara ya kwanza na mbingu itaelewa. Mpigie Mungu wetu makofi. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kama ambavyo kwenye Injili tumepokea tunatakiwa tutoe, sisi pia ni mawakili wa kila kitu ambacho Mungu ametupa. Everything. Yaani nataka nikwambie, ukijua hii maana ya uwakili utajiona ya kwamba mimi natembea sina changu ninachomiliki. Kwa sababu tafsiri halisi ya miliki sio tu kwa sababu una kitu fulani. Kuna watu mna vitu sio vyenu, mmeazima, mnatakiwa mrejeshe. Mwenye chake halisi, the owner, ni yule ambaye moja, hakukipata kwa mtu ye yote. Mbili, ana mamlaka ya kufanya kile anacho own anavyotaka yeye mwenyewe. Na ukienda ndani unagundua anabakia kuwa tu Mungu ndiye ambaye hakupata kutoka kwa mtu yeyote. Alipoumba Mungu aliumba kutoka kwenye hakuna. He created out of nothing. Waibrania waliita kuhal, yani alikaa akafikiria na iwe jua na ikawa jua. Akakaa akafikiria na iwe mwezi ikawa, na ziwe nyota zikawa, na iwe dunia paa ikatokea. Yeye hakupata kwa mtu mwingine yoyote. Wewe hata ukichimba kisima ukasema maji haya ni yangu, si yako my friend.
Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana.